Maulid, twende kwenye kivumbi kwanza.
Naomba niongeze hapo. Baleke alikuwa Simba kwa mkopo, lakini mkopo wa miaka 2.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mkopo wa miaka 2 ni kama kumnunua mchezaji. Kwa huku kwetu unajua hata mikataba yenyewe tunatoaga miaka miwili miwili.
Miwili miwili.
Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna shida kwenye mkopo wake, rather than club yenyewe iliamua kusitisha mkopo wake. Kwa sababu kama umeweza kukaa naye mwaka mmoja ukaenda kwenye nusu nyingine, maanake terms zote zilikuwa ziko sawa.
Kwa hiyo ibaki mwaka mzima.
Yeah, terms zote zilikuwa ziko sawa. Na ndio maana alikuwa yuko pale kwa nusu msimu tayari. Yaani tuseme Baleke katumikia nusu mbili za msimu ambazo zinafanya mkoa mwaka mmoja.
Msimu mmoja.
Si yani kuna ule ambao alikuja dirisha dogo. Sawa. Alafu akaja kuanza msimu mpya kaishia katikati.
Kwani msimu
Si ndio nasema kwa maana yake katumikia nusu mbili ambazo ni sawa na mwaka huo.
Moja.
Ehe, kwa mkopo wake ulikuwa ni 2 years contract. Anabaki pale. Ehe, kwa sababu TP walikuwa wana mkataba naye wa almost miaka 3 mbele zaidi. Na pesa ya kumnunua moja kwa moja kidogo ilikuwa ni changamoto kutokana na mahitaji ambayo TP walikuwa wanahitaji kwenye kumuuza. Kwa ndio maana waliingia makubaliano ya mkopo. Kwa siamini kama kulikuwa kuna shida kwenye mkopo wake, rather than kama klabu iliamua tu kufanya mabadiliko yake ya kumuondosha mchezaji na kuendelea. Kwa sababu kama kungekuwa na hiyo shida kwenye mkopo asingekuwepo pale kwa ile nusu msimu. Kwa sababu mpaka unaanza kutumikia msimu, maanake kuna vitu ambavyo tayari mmekubaliana haviwezi kubadilikia katikati ya safari. Yaani haviwezi kubadilikia katikati ya safari. Ni klabu iliamua kufanya hayo maamuzi ya kusitisha mkopo wake, labda kuendelea na mambo mengine au kuangalia washambuliaji wengine. Kwa hiyo kingine, kama Simba wanatengeneza timu, manake ndo wanaanza msimu huu. Kwa hii miaka 3 iliyopita wamepoteza muda. Wamepoteza muda kwa sababu hakuna jambo lolote sahihi la kujenga timu ambalo lilifanyika. Ukiangalia aina ya wachezaji walioingia miaka 3 nyuma, 90% hawapo tena kwenye kikosi. Kwa maana yake hapakujengwa, hapakuwa na ujenzi uliokuwa unafanyika kwa hii miaka 3. Kama kungekuwa na ujenzi ambao ulikuwa unafanyika, maana yake kuna wachezaji ambao saizi ndo angekuwa ni uti wa mgongo wa hii timu. Kwa hiyo mnaongezea baadhi ya maeneo. Lakini unfortunately sasa hivi Simba inahitaji imesajili wachezaji zaidi ya 8. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni ujenzi unaanza sasa. Na hiyo kuanza sasa maana yake ni labda walikuwa na hiyo akili kabla ya kuingia sokoni. Kwa hiyo wawe walikuwa wanajua wanachokifanya. Wawe wanajua waliokuwa wanasajili. Kama walikuwa wanasajili tu alafu ndo waje waseme tunajenga kikosi, inaweza ika backfire vile vile. Swali la msingi linalobaki ni je, wakati wanasajili walizingatia kwamba ndo tunaanza ujenzi wa kikosi, kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao watakuwepo hapa kwa zaidi ya miaka 3? Ukiangalia umri wa wachezaji waliosajili inaonekana ni kama kitu ambacho kimezingatiwa kwa umri. Ukisikia umri wa wachezaji waliosajiliwa, umri wao ni mdogo ambao unawezesha wao kuwepo hapo kwa miaka 3 hata 4 mbele. Lakini je, kwa ubora,
Kitu kingine hicho.
hicho ambacho tunasubiri kiwe proved, yani hiyo ni statement nyingine.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwenye kuchagua sajili zao walipaswa kuzingatia ubora pamoja na umri. Lakini cha kwanza kinachotakiwa kuwa mbele ni ubora kabla ya umri. Umeelewa? Kama kweli mko kwenye dhamira ya dhati ya kujenga kikosi.
Na mimi nafikiri wana wachezaji bora.
twende tutarudi mama.
Tutawaona.
Hebu twende Afrika.
Hatuhitaji kulalamika.